Shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe ndoto tano kwamba baraka za ulinzi wa Mungu zimeanza kukuandama na hazitopungua kwako milele. Unachohitaji ni kuzidi kumpendeza Mungu na kutoogopa. Mungu anatubariki kuanzia ndotoni au rohoni, na wengi kwa sababu ya kutojua tunazidi kumnungunikia Mungu badala ya kumshukuru ili aachilie zile baraka mwilini. Kumbuka Suleiman alipobarikiwa rohoni, akaambiwa kwamba sasa utakuwa na hekima na utajiri mkubwa na namba moja duniani. Alitoka pale akamshukuru Mungu na matokeo yakatokea. Sasa anapokuonesha hivi Mungu anataka uchukue hatua ya imani ya kumshukuru Mungu. Lakini wengi kwa sababu ya kukosa shukrani, Mungu huwa badili zile baraka, tunazidi kuishia tu rohoni, ila hatuwezi tukazibadilisha kuingia mwilini. Na tunaona Suleiman anazibadilisha kwa kutoa sadaka. Na wewe unaweza uchukue kitendo cha imani ili uweze kushinda kila giza. Lakini kwa ndoto hizi, ina maana inaonyesha baraka zako na ulinzi wa maisha yako. Ina maana adui anaanza kuharibu, kupukutisha na kukuondoa. Kwa hiyo kuna ndoto zinaonyesha baraka za Mungu na ulinzi, lakini kwa ndoto hizi lazima ushinde hii hali ndio upate baraka. Lakini tofauti na hapo, ina maana baraka za ulinzi ina maana zitaanza kupukutika kwenye maisha yako. Ndoto upo kijijini, ndoto upo kwenye mto, ndoto unaona samaki anaruka mkononi mwako, anadumbukia majini na kukuacha, ina maana baraka zinakukimbia. Ndoto maji yanakoma kutoka kwenye tepu ya maji, ina maana zile baraka na mafanikio yaliyokuwa yanatokea, ina maana kuna adui ameyazuia, au yawezekana matendo yako yameyazuia, au dhambi yako imezuia. Sasa chunguza, either ni watu au wewe matendo yako mwenyewe, au umefungulia milango ya shetani. Lakini tano ni ndoto mdudu anakukimbiza, mnyama au kiumbe chochote, na maana adui sasa amegeuka, anataka kukuharibia. Na maana ni roho ya hofu, mashaka, wasiwasi, kukata tamaa, kushindwa, kuchoka na kurudi nyuma kwenye maisha, lakini kuogopa hali, mazingira, vitu, kama ni kazi, kama ni biashara, ni kama ni huduma au kitu chochote cha kimungu. Ina maana unaanza kukosa nguvu ya kusonga mbele na nguvu ya kufanikiwa. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia yanayokufundisha, chukua hatua ili adui asizidi kuchukua nafasi kwenye maisha yako na uweze kushinda. Na kuombea kwa Mungu, naombea baraka, ulinzi, neema juu yako. Mungu akuepushe na mabaya, na sasa anza kuomba rehema ili Mungu akusaidie na kurehemu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Shalom.